Wiki hii ndani ya Instagram Live with Idd Mtumweni. Instagram Live with Idd Mtumweni.
Habari gani wapenzi watazamaji, jina langu ni Idd Mtumweni. The day, the day, the day is today. Tupo live Instagram with me Idd Mtumweni, na kama kawaida ni kipindi kipya kabisa ambacho tutakuwa tunapata kuongelea vitu mbalimbali, harakati mbalimbali za maisha. Tutapata kuongea na watu mbalimbali kuhusiana na maisha yao, jinsi gani wanavyofanya kazi na jinsi gani ambavyo watakuwa wana inspire watu wengine kufanya kazi zaidi. Well, na leo tutakuwa tupo na Man Kipa ambaye ni music producer ambaye pia aliwahi kupitia kazi ya uchef. Ni mtu mmoja ambaye anafanya kazi na anajitahidi katika kupambana na maisha. Basi tutakuja kupata story mbili tatu kuona jinsi gani yeye anafanya kazi na story yake itatu inspire vipi kama vijana wengine. Jiunge na mimi, kumbuka kipindi hichi kitapatikana pia kwenye YouTube channel yetu ya Mavis Picture. Mtazamaji wetu unaweza kupata hiyo kitu baadaye tukiwa tuki upload hicho kitu. Okay, asante sana. Naona comment za Nuis hapa. Shukran sana. Kabla sijamruhusu Man Kipa kuweza kuungana na mimi, nitaweka vitu sawa, alafu then tutaona mambo yanaendaje. Okay. Karibu sana, karibu sana kwa na mimi. Kumbuka kipindi chetu kitakuwa ni kama dakika 25 hivi, tutakuwa tunatia story mbalimbali ambapo lengo zaidi ni kuhamasisha watu, kuinspire watu katika vitu muhimu katika nyanja mbalimbali za maisha, ikiwa kama vile utamaduni, jamii, afya, elimu na vitu vingine kama hivyo. Basi acha tumtafute Man Kipa tupige naye story mbili tatu, alafu tuangalia utaratibu mwingine unaendaje. Okay, Man Kipa, where are you Man Kipa? Subiri Man Kipa, tukisubiri respond kutoka kwa Man Kipa mwenyewe, nikwambie tu kwamba kipindi kitapatikana. Okay? Man Kipa the master mwenyewe.
Niambie mzee, niambie mzee, kama kawa sio?
Nakusikia vizuri baba, nakusikia vizuri. Mambo yanaendaje?
Mambo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi hapo kwenu? Vipi kimehappen ile sana? Oh?
Ya hapa tuko vizuri, tuko vizuri, tunaendelea vizuri. Man Kipa, nikukaribishe katika kipindi cha Instagram Live with Idd Mtumweni kama ambavyo tuliongea awali, na umebahatika kuwa ni mtu wetu wa mwanzo ambaye utatufungulia kipindi chetu na kuona upo katika maeneo yako hapo ya jikoni ya kujidai.
Ndiyo mzee.
Okay, hebu unaweza kutadisia kidogo historia ya maisha yako kidogo, maybe toka sekondari mpaka umeingia katika fani ya music, unaweza kupata historia kidogo?
Ya story yangu nitawapa kwa ufupi, lakini si muda hautotosha kwa sababu ni story kubwa sana mzee.
Bwana, jitahidi kutoka kwa ufupi, unakuta muda mdogo, mambo mengi rafiki yangu.
Ah, nitajitahidi kufupisha. Eh bwana, masuala ya skuli kusema ukweli tulikimbia kama unavyojua, hatukuishia mbali, tumefikia kama kidato cha nne hivi.
Okay,
Baada ya hapo familia ikaniruhusu nikaenda kuendelea masuala ya kihoteli huku nikaa naanza kupiga piga music kidogo kidogo kutoka kijijini.
ndio. Okay.
Mm-hmm.
Okay, ina maana hapo ndipo ulipokuwa upo katika fani ya mapishi ya resta, sio?
Ehe. Nimeenda kukaa kule kaa kwa miaka 3 huku nikawa ni, huku nafanya chef halafu huku naanza kuchezea programs. Unajua kama unavyojua hatujaenda shule kusomea hii program, ni utundu tu wa mitaani.
Bwana, yani ina maana ulikuwa unafanya kazi mbili kwa muda ambao unatoka kazini kwenye resta unaingia kwenye studio unafanya vitu vyako.
Ehe, ilikuwa hatulali kaka.
Nakubali sana kazi. Endelea.
Ehe, ndo tukaa hivyo hivyo, wanakuja baadhi ya watu wangu pamoja, mbona hivi hivi unajitahidi, tumeenda sehemu fulani, tumia programu hiyo hiyo, kaza kaka. Kwao tumepata sapota kutokana na watu ambao pia wanajua mziki.
Okay, so kitu gani kilikuhamasisha zaidi wewe kujiingiza katika masuala ya music, kuwa producer?
Ah, nilihisi hakuna fani yote ambayo naweza kuiweza zaidi ya music. Pia mziki ukawa ni talent yangu pia, ndo nikaona bora tu nifanye hivi Huwezi jua nini kitakuja baadaye. You never know what's coming tomorrow.
Nice, nice, nice. Mpenzi mtazamaji, kumbuka tupo live Instagram na leo tupo na mgeni wetu Man Kipa the Master mwenyewe. Huyu ni kijana ambaye ni music producer, lakini pia aliwahi kupitia kazi ya uchef. Kumbuka baadaye unaweza kupatia video yetu kwenye channel yetu ya Instagram. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Mavis Picture. Shout out kwa wote ambao wameungana na mimi katika kuangalia video zetu hapa sasa hivi tukiwa tupo na maongezi yetu na mwenyewe Master the Master Man Kipa. Okay, Man Kipa, vipi upokeaji wa watu ambao wa jamii yako ambao ulikuwa unazunguka, hasa marafiki zako, vijana wenzako, kutokana na kitu ambacho ulikuwa unakifanya, walikupokea vipi yani?
Upokeaji wa watu ulikuwa ni mgumu sana, kwa sababu ilikuwa wanafanya kitu ambacho wao hawakijui, halafu wanahisi ni kitu ambacho hakina mafanikio, kwa sababu kuna rekodi za watu ambao walikuwa wanafanya hivyo vitu na hawakufanikiwa. Kwa hiyo mpaka tunakuja kuaminisha watu ni miaka mingi ameshaisha, kama miaka 15 hivi, watu wanakuja kuamini, kumbe panawezekanika kufanyika vitu ama kitu.
Okay. Okay. So katika maeneo ambayo upo huko Nungwi ni studio ya ngapi ambayo wewe upo nayo sasa hivi?
Ni
Yaani kuna studio nyingine yoyote hapo maeneo hapo ulipo?
ipo
Okay, na
kuna studio.
vipi unapambana kuhakikisha kwamba unashindana naye mtu ambaye anafanya kazi kama unaofanya wewe kama ni kijana?
Ujue mziki sawa sana mapishi ya kawaida, hata tukipika kitu kimoja lakini inakuwa ladha tofauti. Kuna watu wanajua kupiga kuliko wewe, lakini kuna ladha hawana unazo wewe.
Okay.
Kwa hiyo mtu anakusikiliza ndo anajua, mimi kwa ladha hii niende kwa mtu fulani, kwa ladha hii niende mtu fulani. Kama unavyoona da, kuna Titas, kuna Manuota, kuna Liza, kuna Haba.
Okay.
Kwa mtu anajua kwa mpigo huu nifuate mtu fulani, ndio inavyokuwa hivyo
Kwa hiyo mzee, chakula unachokipika kina ladha yake peke yake na kinafanya watu wazidi kuja kwenye studio yako.
ninavyohisi na ninavyojiproud hivyo kwamba mimi napiga kitu cha kwangu mimi tofauti.
Bwana, shout out to Salim Saj, nimeona mapishi hapa ya tunaongelea mambo ya music, lakini unajua maproducer terminology zao wanatumia sasa na watu wa machef, mapishi mapishi. Good sana. Asante sana nyote ambao mnafuatilia live na mimi hapa. Shout out to Ramanuis mwenyewe. Shout out to Rashid Dondo 2023. Shout out to Salim Saj, official GP Evra. Shout out to Ahmodi. Asante sana, na pia mnaweza kuniuliza chochote ama kumuuliza Man Kipa chochote kwa nyinyi ambao mnanifuatilia hapa live. So Man Kipa, kwa nini uliamua kutoka moja kwa moja kwenye mapishi na kuingia kwenye music? Au
Kuna story ndefu sana hapo ilitokezeshea.
Okay.
Baada ya kufanya kazi kwenye hoteli moja, nikafukuzwa kazi pale. Wakati huku tayari nimeshakuwa naanza vitu vingine, nikaona kwa nini si stay huku tu?
Okay.
Umeona, kwa sababu nasi bila kujiamini mimi mwenyewe sitoaminiwa na mtu. Kwa hiyo kwanza nimekubali maumivu ya kukosa mshahara mwisho wa mwezi ili nijiamini nafsi yangu na watu pia waniweze kuniamini.
Okay. Nakubali sana. Kijana ambaye unatuangalia, hizi ni historia ambazo zinatokea kweli kwa watu ambao tunaishi nao katika maisha yetu, ikiwa marafiki zetu na watu wengine katika jamii yetu. Ya, unaweza ukakosa kazi, unaweza ukafukuzwa kazi, lakini kumbuka kufukuzwa kazi sio mwisho wa wewe kukosa kazi sehemu nyingine ama kujiajiri. So ni story ambayo tunaipata kwa Man Kipa hapa. Alifukuzwa kazi Resta, lakini aliamua kuendelea kujiendeleza na kazi nyingine za kibinafsi. Vipi, kuna utofauti wowote Man Kipa kuona umeajiriwa na umejiajiri mwenyewe?
Utofauti upo mkubwa sana kaka.
Okay.
Kwanza mtu alokuajiri kaka hajui neno kuumwa, lakini ukijiajiri mwenyewe unajua neno kuumwa, unajua neno kuchoka. Lakini mtu ambaye kakuajiri hajui neno kuumwa wala hajui kuchoka.
Ndio.
Ikibidi umeandikiwa kuingia kazini saa 9, ni lazima uingie kazini saa 9. No excuse. Ila ukijiajiri mwenyewe unajua tomorrow na plani hii natakiwa nilale saa ngapi, niamke saa ngapi kwa plani yangu. Kwa hiyo tofauti upo mkubwa sana.
Okay, na vipi unapata support ya familia labda au marafiki wa karibu?
Support ya familia ilikuwa ni ngumu sana, lakini nahisi wataamini ama tayari wameshaanza kuamini kwa sababu baadhi ya kazi tayari zimeshakuwa zinasikika, na kidogo ilikuwa kuna Kuna mambo yametokezeshea kama watu kwanza, mpaka hivi sasa hivi kuna baadhi ya watu wanaamini kama ni music ni uhuni. Kwa hiyo tunafanya vitu mpaka tuwaaminishe hao kwamba music ni kazi nyingine kama kazi nyingine.
Okay.
Hapo nasi tukiwaaminisha mpaka wakiamini, tutakuwa tuna sapota kubwa tu.
Ndio. Kweli, sawa sawa. Miongoni mwa kazi zako ambazo nimebahatika kuzisikia ni kazi ya Face Brown ambaye pengine siku za mbele tutakuwa tupo naye kwenye kipindi pia ya COVID-19 ya Corona. Wewe ulijisikiaje kutengeneza project kama ile ambayo inahusiana na hali halisi ya dunia kwa sasa hivi kutokana na maradhi ya Corona? Ulipokeaje project kama ile?
Projekti nilipokea kwa shangwe sana, kwa sababu niliona kwa wakati ule pale ama kwa mpaka wakati huu hapa kuna matatizo ya disease. Nikaona kwa nini tusifanye kitu fulani, na tulivyofanya kitu fulani kwa mimi na msanii ilikuwa kama tuna mvutano kwenye upande wa biti, kwa sababu niliwahi kumpa biti ilikuwa na flow vingine, akaenda kutungia ile nyimbo ya Corona. Alivyokuja studio akaambia kwani tusipite biti hili?
Okay.
Nikamwambia sikiliza, Corona itabidi tupite hivi, mimi ni producer, ngoja tupite hivi alafu tutaangalia kama haitokaa hivi tutapita kwenye hiyo biti yako. Nashukuru kanisikiliza, tumepiga kwenye biti zetu, kwa sababu nilihisi Corona ni maradhi, hakuna mtu ambaye atataka kucheza. Tupige pige vifeeling mtu apate kusikia.
Eh bwana, ni vitu vyako kama producer.
Hivyo
Sitaki uendelee sana na hiyo nyimbo ya Face Brown kwa sababu nitakuja kumalizana naye mwenyewe na atakuja kunielezea vizuri kitu gani kilofanya mpaka akaandika huo wimbo. Man Kipa, tunajua kwamba jamii yetu ya Zanzibar, hasa vijana wa hapa ni tofauti na nchi nyingine kwenye swala zima la kufanya kazi na kupambana na maisha. Hebu tukiwa tunamalizia malizia, hebu mpe kijana ambaye anatuangalia sasa hivi, mpe ushauri, hebu mshauri kitu kuhusiana na maisha kutokana na kama experience ambazo umezipata wewe katika maisha yako. Unamshauri kitu gani kijana ambaye hataki kufanya kazi?
ushauri kwa vijana, nawaambia kwamba tumeambiwa na serikali yetu tujiajiri, tusingoje ajira, kwa sababu ukienda kufuata ajira unapata vitu vingi. Sometimes unaweza kufanya kitu lakini barua ikakukosesha kazi, kwa sababu pengine barua unaiacha getini, haifiki bosi. Lakini tukijiajiri, ingawa tunapata hard time, lakini vizuri tukijiajiri.
Okay, ndiyo.
Mfano kama unajihisi mimi najua kudance, fanya kwa moyo safi, huwezi jua kesho itakuwa ni vipi. Kama kina Moza Yobo wanafaidika kutokana na densa yao, kama maproducer wanafaidika kutokana na feelings zao, kuna watu wengine wanafaidika kwa kuendesha bodaboda. Ni vitu vingi. Hata wewe naye unafaidika kwa sababu ya ajira yako, umejiajiri.
Nakubali kaka, nakubali kazi. Okay, vipi mategemeo yako ya baadaye wewe kama wewe, je, utabaki kwenye fani hiyo hiyo ya producing music au utakuja kubadilisha fani? Hebu niambie vipi, una mategemeo yote baadaye huko?
Mategemeo yaliyokuwepo baadaye nitafanya kama nilivyoanza kazi mbili. Huku nitakuwa napika studio, alafu nitaenda kupika sehemu nyingine, ili niwe na organization ya pesa, mzunguko unazunguka sehemu kubwa.
Okay.
Halafu vile vile nitarudi kwenye kazi nyingine ambayo watu wote hawaijui. Mwanzo nimeanza kwenye DJ, kwa nitakuwa nafanya vyote nizungushe mzunguko wa pesa, kwa sababu baadaye nitakuwa na family.
Eh bwana. Kwa hiyo wewe ni okay, wewe ni producer, ni music producer, ni restaurant chef, lakini pia ni DJ.
Yeah.
Unahisi haujichanganyi kuwa na fani zote hizo wewe peke yako?
Hawanichangani kwa sababu mziki wote ndo mziki, kule napiga huku natengeneza, kwa nahisi ni ule ule.
Ni chakula ni hicho hicho, mapishi tofauti.
Na huko ndo nilikuanzia kupata jina mtaani, watu wakaanza kuniamini kwa sababu ya udini.
Kama Salim Saja anasema mapishi, ina maana ni mle mle unapika tu, unapika chakula hichi, unapika chakula hichi. Vizuri sana. Eh bwana, mimi ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia sana kazi zako kwa karibu sana. Unani-inspire sana pia katika kufanya kazi na kujituma, kwa sababu sio kama vijana wengine ambao wamekaa kaa tu hawafanyi, hawajishughulishi na kufanya chochote.
Asante sana.
Unajua maisha ni haya haya, unaweza ukafanya kazi, unaweza as long as wewe haumuudhi mtu kutokana na kile ambacho unakifanya, basi unafanya vizuri. Mpenzi mtazamaji wa ambaye unatuangalia sasa hivi, kipindi ni Instagram Live with Idd Mtumweni, nikiwa na mgeni wangu Man Kipa the Master. Tunajaribu kuongelea changamoto mbalimbali za maisha, vitu gani vinatu inspire kama vijana kuweza kufanya kazi zaidi, kutimiza yale malengo yetu.
Okay, Man Kipa mwenyewe, issue ya maradhi ya COVID-19, maradhi ya corona, kama producer imewaathiri vipi nyinyi?
Ndiyo. Imetuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sometime tunaweza tukatafuta vifaa hapa nchini kwetu vikaa havipo ama vikaa kwa bei kubwa sana, kwa hiyo tunakuwa tunaagizishia nje, na kwa hiyo tulipata stress kwa sababu ndege ilikuwa hazipati kuja, kwa hiyo imetuaffect sana.
Okay. Okay. Na mategemeo gani ulikuwa nayo baada ya corona kuisha labda?
Na matarajio makubwa sana kwa sababu kuna chini ya kapeti kuna watu kama watatu hivi kutoka nchi tofauti tofauti, tayari tumesha organize kazi na tunaweza tukufanya nao kazi. Kuna Mtaliana mmoja, kuna Wajerumani wawili. Kwa nahisi baadaye tutafanya kazi ambazo zitakuwa zipo nje ya nchi.
Kwa hiyo unaniambia sasa hivi level zako ambazo unaziendea ni level za kimataifa zaidi katika kufanya kazi na watu wa nchi iliyokuwa sio Tanzania zaidi.
Nashukuru, ni hivyo kwa sababu huku kwetu wazungu si watu wakubwa sana, kwa sababu tumezungukwa nao, tuna bahati hiyo.
Okay. Okay. Kwa hiyo ulivyoona kuna nafasi kubwa sana katika kijiji cha Nungwi ya utalii, ukaona utumie platform yako katika kuwahamasisha watalii kuweza kukijua kile ambacho unakifanya ili kupata marafiki na kupata kazi zaidi. Well, hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinatumotivate na vinatuinspire katika maisha yetu, kwa sababu unapoona opportunity basi ni vizuri kuihangaikia na kuifanyia kazi, kama Man Kipa ambavyo anajaribu kutafuta connection mbalimbali za nchi mbalimbali kutokana na kile ambacho anakifanya na kile anachokiamini. Na kama Steve Jobs anavyokuwa anasema always, mtu utafute kile ambacho unakipenda na ukifanya hicho. Naona Salim Saja hapa ananiambia kazi popote. Of course brother, kazi popote. Na vijana kama Man Kipa wanapiga kazi, ukimwekea mashine kama DJ anapiga, ukimwekea mashine kama producer anafanya, na vile vile ukimwekea jiko la mapishi pia anapika. Bwana Mzee Kipa, mimi ningependa kuna siku nikuone unapika hayo mavyakula hayo, unafanya hayo madikodiko, mapiza na manini.
Karibu sana. Waswahili wakwambia andaa haluli tu ya kusafisha tumbo, kwa sababu si unajua misosi itakuwa mingi sana.
Okay, yeah. Bwana, mimi ni kushukuru sana Man Kipa, labda kama una kitu chochote cha kufungia tukimalizia malizia hapa, ukumbi ni wako brother.
Mimi sina vitu vingi, ila nitarudi kule kule kusisitiza vijana tujiajiri, tusingoje tuajiriwe. Unachojisikia unakiweza, fanya kwa moyo mkunjufu. Kuna vitu usije ukaacha kwa sababu haupati sapota. Sapota itakuja mbeleni. Ni hivyo tu.
Okay, asante sana Man Kipa. Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Instagram Live with Idd Mtumweni na tupo live kwenye Instagram hapa tukiwa na Man Kipa, lakini pia kumbuka episode hii utakuja kuweza kuiangalia tena kwenye YouTube channel yetu ya Mavis Picture na utapata maongezi yote. Kumbuka tunatia story kuhusiana na masuala ya elimu, kuhusiana na masuala ya maisha. Tunajaribu kuinspire na kumotivate wale watu ambao wanafanya vitu katika maisha yetu ya kila siku na wanatumia mazingira yanayowazunguka katika kubuni vitu ili kuweza kujikimu na maisha. Nikijaribu Man Kipa, acha nipitie haraka haraka comment za watu hapa ili tuone tunaenda vipi.
Sawa sawa kaka.
Okay, nimepata comment za kiufundi zaidi hapa kutoka kwa Ram Noise. Asante sana Ram Noise. Asante sana Unique Plus kwa kuungana na sisi. Asante sana Official GP Evra kwa kuungana na sisi pia. Tunatambua uwepo wa Rashid Dondo 23 kwa kuungana na sisi pia. Never Phrase na wapata TA moja hapa, asante sana. Asante sana Salim Saji kwa kuendelea kutuangalia kama kawaida. Mondi pia asante sana kwa kuungana na sisi, tunathamini sana michango yenu. Davy Boy ameungana na sisi pia, Unique Plus ameungana na sisi pia. Man Kipa,
Yeah.
bwana, mimi ni kushukuru sana kwa kuungana na mimi. Nikutakie siku njema, endelea kupambana brother.
Asante sana kushukuru na wewe kwa timu yako na kushukuru wewe kwa kunikaribisha. Asante sana kaka.
Okay. Shukran sana. Baadaye.
Asante.
Bidha bidha bina hawana mani.
Bwana, naona unanipa ladha kidogo. Okay, namalizia comment yako.
Hapa
Namalizia comment ya Salim Saja, ananiambia asante sana kwa kipindi muhimu kwa vijana, tunahitaji, anasema tunahitaji kwa pamoja na kusaidiana kupeana inspiration. Asante sana brother, pamoja sana. Na siku moja nitakuwa nipo na kumbuka, unaweza kuungana na mimi pia siku nyingine kwa kunitumia request la kwa live na mimi tukiachia story. Ramnoise anasema haswa kazi nzuri sana, nakubali sana support yako brother, tuko pamoja. Mpenzi mtazamaji, kumbuka unaweza kuangalia hichi kipindi chetu kwenye page yetu ya YouTube, channel yetu Mavis Picture. Basi nikushukuru sana kwa muda wako kwa kutega sikio na kuweza kutuangalia. Tafadhali usisahau kusubscribe hiyo page, kuna vitu vingi sana vitakuja huko mbele. Asante sana kwa muda wako, hadi siku nyingine. Big up.